Karibu sana kwa historia yetu ya leo. Leo tunaenda Goma. Kulikuwa na garçon moya, sasa jina yake, malikuwa nikala mdelamp. Alors le kaka ilifikia periode mwevi muvi akapenda maisha ya facile. Unaona kisi mtu anapendaka apate franga mbio mbio. Mais wakamwambia, "Eh bwana, kuko mfumo mwevi tunaana kwa Idjwi. Ukienda Idjwi vitu vitakuwa bien." Bakampatia macoordonnées, mais il était occupé, tu alikuwa anatumika ku kazi yenye il fallait angoe ta yenye soit atapata congé au mu ma weekend angalie kisa tenda kule. E bwana, ule bwana akajiprépare bien, akasema kama ni franga au nini au kama ni kubeba vile ya makuku au vitu vimoja hivi vya kuenda juu, niangalie kisa ya kupana sacrifice, mimi ndaenda. Alikuwa vraiment déterminé. Ikafikia un jour akatoka akaenda Idjwi. Akafika Idjwi, akaenda kwa adresse walimpatia, akaenda kabisa bien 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 mpaka akafika kwa ule mfumo. Sasa alifika kwa mfumo, akatwala audience, kama ningiaka vile vya kinyume nyume tunavisikiaka vinakuwa vya kweli hatujui. Maître akaingia mule, alors akapose problème yake, akamwambia kaka wewe ni nini? Akasema mie nakia napenda nipate franc. Akamwambia est-ce que uko prêt ku sacrifice yenye mtu akikulomba unawezi ipana? Akasema gisi nilikuya niko déterminé kupana kila kitu, sacrifice yote, kila kitu utanilomba niko tayari. Juu maisha niko napitia, je vais avoir de l'argent, mimi napenda nikuwe grand mtu, mimi napenda vitu vyote vikuwe bien. Mfumo akamwambia sawa, hapa sasa unafika. Eh bwana, ule grand mfumo akafafa vyake vyake pale pa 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 pa. Akamwambia sasa umu mwa hii mutungi mulikuwa na hii kalebasi iko napita momai. Akamwambia umu mtaonekana foto. Na foto ya ule mtu mwitaonekana na njoko itakuwa sacrifice. Ule bwana akasema haina problem. Eh bwana, banaikala tu hivi. Ule mfumo akafa vyake akamfa vyake, ile mai kaanza zunguruka kaanza zunguruka kaanza zunguruka, après kuzunguruka foto ikajiafisha, akamwambia angalia. Kukiangalia hivi tipa anaangalia nakutana babake njoko mule. Akamwambia kisha huu asea, akamwambia unaona sasa babako kusema mkutano humo yenye utafanya weye wende tu un jour tu ufate babako mwangalie seko natembea kwenye anafunyaga pale kwenye aliacha ile trace ya mugulu, kaante tu ile mchanga hivi unilete. Et vous savez que manekala Goma c'est facile kupata mchanga kwa ile maquartier zenye haziko kwa majiwe sana sa kule makili jiwe majengo na kupanda. Hapo alikuwa tu mofisi. Kwa tafunyaga kaanta tu ile trace yake ya viato unilete. Ule bwana akaikala akaikala akaraisonner, ni kitu ya kukuwa najiatendre kwa hata kupana mzazi. Na alikuwa tu anabakiana na babake. Akamia munganga njo manake mfumo, akamia mfumo haina problème, acha nende ni biwaze yako. Na saa nikifinika kukuwa niko d'accord kuifanya, nikirudio kwa maana ndakuya deja nakia na ile mchanga. Akasema haina problème, unaweza enda. Ule bwana akaenda. Ça lui a pris du temps, alikala au moins hata une semaine iko kule iko na waza, iko na waza. Qu'est-ce qui se passe? Ndafanya nini na ndafanya ae? Ewana, akaikala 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 akaikala. Après ma une semaine hivi akaita mfumo akamwambia mimi nataka kuya. Akamwambia haina problème, kama ushapata kila kitu yenye nilikulomba kuya na umalizishe affaire. Ulipata nilikwambia? Akasema ndio nilipata. Sawa, bakaprograme siku akakuya. Sasa alirudia akarudia Idjwi. Effectivement akakia na mchanga kabisa, sable ashaifunga bien. Akakia ipatia nani mfumo. Mfumo akamata ile sable akaitia pale fasi ya kufanyia vile vyake na akaanza. Kaongea vile vyake vya kuongea, akafanya kufaka, akamwambia uko sûr hii ni yake? Juu sasa tutaanza hii processus, hakuna kuarrêter. Na bitu yote tutakuwa unaviona mwa hii kalebase tena. Tutakuwa unaona kama kwa kitu itamfikia au gisi ata kufa. Ule bwana akasema haina problem, nilikala nikajidécider nyo ile nikuletea mchanga. Eh bwana, mfumo akaitia pale, mfumo akaanza fabi yake, akaanza fabi yake, akaanza fabi yake, akaanza fabi yake, ikafika mpaka kule étape ya mwisho sasa sura ya mtu mwenye bana sacrifier faut ionekane, kisha na njo adae. Mfumo ukiangalia sasa sura na kia apparaître, mfumo akajiona mkalebasi. Mfumo kaangalia kamuuliza nini? Kumbi ule type ile saa aliambiaka oh mfumo mimi naenda waza, mfumo salimsindikizaka kisha akarudia. Type akarudiaka nyuma mfumo akakamata njo ile Trace ya mugulu ya mfumu. Nile kwenda ikawa kule ile ni semena hakuna vya alikuwa anafanya. Njoo akamuletele mchungu ile na njoo aliende kala akasema nini faso gani ndezi fa juu ni kwepe nisisacrifice vyangu na sida yake. Mfumo akiwakia envie ikitu inaweza nifata. Mfumo salifa ile mabitu 10, mfumo yeye peke njoo alikamata ile mchanga ya mgulu yake na akajiloga. Pale pale ile mabitu bikaanza muatake juu bimuue. Njoo mfumo akaacha na mulaini akamwambia we utakufa ulo ulo hautalalaka. Vile tu alisemaka. Na mfumo akakufa vile mbele ule tipe na ule bwana yuko namuona. Ule bwana alitoka yasho akasema kumbe vitu ni vya kweli. Alikimbia na njoo kamata kama ni bote kama ni bato akarudia Goma. Aloksa alifika Goma akaendelea na maisha yake normal. Akaendelea na maisha normal, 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 normal. Mais plus le jour avance, anakutana ke haiko nasikia busingisi tena. Iko nene ikwe mchana, ikwe usiku, hasikie busingisi. Mais ndani yake iko nakuwa naanza mletea ka sensation mwe viko saksi ya magonjwa. C'est kama msha sentir kama unekala pendant longtemps haulale, cerveau inakuwa sasa inaanza choka, inakuwa sasa inatajizimisha. Mwili inakuwa sasa siweko na masensation gani ndio kisa akaanza kuwa nasikia mais hakuna busingisi, alikuwa tu anabakia hivi. Ule bwana ikaanza kwa sasa inaanza mletea ma traumatisme moa hivi, inaanza kuwa siwe kama biae. Nyumba yake ulikuwa ukianza fika, yule ni rafiki yake sasa aliniambia kwa nafika munyumba hana tena kitanda, hana tena matela jo. Habifanyie kitu na halalake pale. Donc ikienea usiku, maître sasa njo anakuwa sasa njo unakucha. Ikienea mchana iko tu normal, busingisi hakuna. Najua alikala vile, alikala vile, alikala vile mpaka ile usingisi kakia ngoya inakuwa sasa ina affect tourner kichwa yake juu cerveau inakuwa surmenagé, cerveau inachoka sana. Ewana mpaka ule wana akaanza pata surmenage na njo akageuka fu. Makageuka fu ae fu mwalalake. Akakosa na franga, akakosa maisha yake personnel, ule anageuka fu. Na ye ule mwisho yake atuye kama après le bufu tena atakufa au atakuwa ye. Na njo wana akabakia fu, akaanza tuzunguruka mule mwele Goma. Juu ya nini? Alikuwa anapenda maisha facile, alienda juu ya sacrifice, vitu vikienda vikatourner na njoo unakuwa anaenda ishia. Donc mwe maisha usizania se kupata kitu ya facile na njoo avantage. Na ile ni message kwa kila ba jeune wenye biko na yuko napenda barukie ma étape. Travail dur, fata étape gisi inastahili. Mungu atakusaidia, vitu vitakuwa bien na un jour utaona tu sans même le savoir, sans même le vouloir. Ndio vouloir non sawa, juu ulikuwa una travailler juu ufikie mbele, mais utakia kutana ke vie yako ina changer bila kupitia mwele ma kundelupe, kupita mu ma unapita mwele ma déviation. Fata tu vigisi iko na ukifika kumwisho Mungu atakubariki. Tunafika mwisho ya hadisi yetu ya leo. Merci sana kwa vile unatufuata. Merci kwa vile unatusoutenir na kuabonner ku chaîne yetu. Merci sana ku équipe yenye iko pale juu ya TikTok, YouTube na ma commentaires zenu tuko naziona, et on vous remercie beaucoup davantage, mnatupatia force juu ya kuendelea. Merci beaucoup à l'équipe technique biko nyuma ya caméra. Merci beaucoup à Jean Patrick Yalirwa. Merci à Chiba Shimba Banz. Tukutanane à la prochaine and peace.